Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba siku ya jana ilicheza mchezo wa kirafiki na Cambiasso Sports Academy, ambayo pia tunafahamu Mecky Maxime ndiye kocha ambaye yupo hapo akiwa anawafundisha vijana hao. Sasa kwenye harakati za mchezo huo, ikiwa ni kumbukumbu ya mchezo wa kwanza, Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4-1, lakini mchezo wa jana vijana wakakaza kwelikweli, mchezo ukamalizika kwa bao 1-1, huku bao likifungwa na Enoch Inonga Baka kwa upande wa Simba, huku bwana mdogo Clement Kabela dakika ya 68 akaweza kusawazisha na matokeo kuwa 1-1. Sasa matokeo hayo yamemuibua afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Kama kawaida yake, yeye ambavyo anakuwa anaona kitu basi ni lazima azungumze. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba mchezo wa awali ambao Simba aliibuka na ushindi wa mabao 4-1, mabao yalifungwa na Morrison, Hassan Dilunga, Abdul Samad Kasim pamoja na Pascal Wawa, huku bao la Cambiasso likifungwa na Said Norshad. Sasa Haji Sunday Manara baada ya matokeo hayo, lakini pia nikujuze tu kwamba kwenye mchezo huo wa Simba alikuwepo pia Jonas Mkude alicheza, Hassan Dilunga alicheza, Ibrahim Wajibu alicheza, Mzamiru Yassin alicheza, Morrison alicheza pia, Erasto Nyoni alicheza, bwana mdogo Sadio Kanouté naye pia alicheza, Shomari Kapombe alicheza pia. Ya maana kwamba kulikuwa na wachezaji wote wa kikosi cha kwanza, lakini pia Pape Ousmane Sakho naye alikuwepo kwenye mchezo huo pamoja na Inonga Baka. Sasa baada ya matokeo hayo, Haji Manara ni kama hivi ameamua kuwakera wanasimba. Amezungumza maneno machache sana, lakini ni ya kuwakera wanasimba. Amesema hivi: hawa ndio ambao tunawategemea sasa hivi waende kuiwakilisha nchi. Sasa hivi subirieni tu aibu. Kwa matokeo haya ambayo wameyapata kwa watoto wadogo, ni shairi tosha kabisa, inaonyesha kwamba ni timu ambayo haiko vizuri, haina kikosi chenye ubora. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara kuhusiana na matokeo hayo mabaya kwa upande wa Simba. Kwake amesema kwamba subirieni tu aibu ya taifa inakuja soon. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya Haji Manara kwa hiki ambacho amekizungumza juu ya Simba baada ya kusare na Cambiasso Sports Academy? Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.